Ikiwa siku 5 zimepita tangu kutekelezwa kwa tukio hilo ambalo limeibua hisia kali kwa jamii, ambapo jeshi la polisi mkoani Njombe linajitokeza kutoa ufafanuzi juu ya hatua za awali za uchunguzi, ambapo limewakamata watu wanne akiwemo kijana aliyepigwa kwa tuhuma za wizi wa parachichi na wengine watatu wanashikiliwa kwa kosa la kumpiga kijana huyo vibaya na kumsababishia majeraha.
Watuhumiwa hao ni Ackrey Philipo Ngole miaka 26 ambaye ndio huyo anaonekana kwenye picha hizo. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe baada ya kuona picha mjongeo hiyo ilichukua hatua za haraka ikiwa ni pamoja na kuwakamata watuhumiwa watatu ambao walionekana katika picha mjongeo wakishiriki kumshambulia kijana huyo. Uchunguzi wa shauri hili ukikamilika, shauri hili litapelekwa kwenye vyombo vingine vya sheria kwa hatua zaidi za kisheria.
Kuhusu hali ya kijana huyo aliyekuwa akipigwa, Kamanda Kitumbu amesema hali yake inaendelea kuimarika baada ya kukimbizwa hospitali na kisha kutoa onyo kwa baadhi ya wananchi kutoendelea kujichukulia hatua mikononi pindi wanapowakamata watuhumiwa.
Mahakama ilipokea na kuendelea na hatua zingine za kisheria. Sasa hivi zao la parachichi kwa mkoa wa Njombe limekuwa ni zao lenye thamani kubwa, kwa hiyo linavutia uhalifu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale wote wanaojihusisha na kilimo cha parachichi wahakikishe kwamba maeneo yao wanaweka katika hali ya usalama ili isiwe kivutio kwa wahalifu wanaokuwa na tamaa.
Kufuatia kutokea kwa tukio hilo, wakazi wa mjini Njombe akiwemo Bwana Nobi Swale wametoa maoni yao juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwanza ukijichukulia sheria mkononi, kumbuke wewe mwenyewe tena unakuwa mtuhumiwa tena. Anaweza akafariki au akaumia ukamjeruhi vibaya, unakuwa tena mtuhumiwa, unakuwa hujaisaidia jeshi la polisi au serikali kwa ujumla.
Wakati tukio hili likijiri, ikumbuke kwamba linatokea ikiwa ni mwezi mmoja tu umepita tangu kijana Enoch Mhangwa miaka 25 kutoka mkoani Geita ashambuliwe na kundi la watu hadi kifo kwa tuhuma za wizi. Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Njombe, ni mimi Alkus Mtucha wa ITV.